Ya bahati na mafanikio ya kipesa kupitia pete. Hapa nitaongelea nyota zenu na mlolongo wake. Karibu katika somo letu. Awali ya yote usikose kusubscribe, kulike na kukomenti, kisha gusa alama ya kengele ili upate video zetu kila tunapoweka. Tuingie katika somo letu leo. Bahati ni moja kati ya kitu muhimu sana duniani. Unaweza ukakosa bahati ikawa shida kubwa sana maishani mwako. Unaweza kuwa na elimu kubwa lakini huna bahati. Unaweza kuwa na kipaji kikubwa lakini ukakosa bahati. Unaweza kuwa mzuri sana kupita wazuri lakini ukakosa bahati. Unaweza kuwa na pesa lakini huna bahati. Hapa nazungumzia bahati na utawala wake. Kitaalam, bahati na umiliki wake na viumbe wanaomsaidia mtu kuwa mwenye bahati. Nao ni viumbe watawala wa siku na rangi za siku hizo, kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Hizo ni siku saba. Zipo siku zinatawaliwa na rangi moja tu, zipo siku zinatawaliwa na zaidi ya rangi moja au zaidi ya rangi mbili. Unapofuata utaratibu huu, iwe siku yako ya kusherehekea kuzaliwa au harusi yako, ukupa nguvu zaidi na kukuweka juu kinyota. Viumbe hawa humpa mtu msaada katika jambo lake kwa kufurahia matumizi ya rangi husika katika siku hiyo. Iwe ahadi ya jambo lolote, basi utapata msaada wa kulifanikisha kirahisi au mambo huwa mepesi zaidi kwa atakayefuata ratiba ya rangi hizo katika siku husika. Zipo rangi za bahati ya mtu, zipo siku ya bahati ya mtu kutokana na nyota yake, zipo namba za bahati ya mtu, zipo saa, yaani nyakati au muda kwa mtu katika bahati yake, lakini hapa nazungumzia utawala wa rangi na siku. Siku ya Jumamosi rangi ya bahati ni zambarau au pinki au grey. Siku ya Jumapili rangi ya bahati ni njano au dhahabu au orange. Siku ya Jumatatu rangi ya bahati ni bluu yoyote, iwe iliyokoza au ya mawingu au iliyofifia. Siku ya Jumanne rangi ya bahati ni nyeusi au nyekundu. Siku ya Jumatano rangi ya bahati ni nyekundu, damu ya mzee au maroon au rangi ya kahawia ama chocolate. Siku ya Alhamis rangi ya bahati ni kijani aina yoyote. Siku ya Ijumaa rangi ya bahati ni nyeupe au maziwa. Faida ya matumizi ya rangi hizi, ikiwa utafuatilia kwa umakini kwa kutumia katika siku husika, utapata mafanikio na mahitaji yako. Unaweza ukafanikisha ahadi zako nyingi na kupata msaada kutoka kwa viumbe hao wamiliki wa rangi hizo katika siku zao husika. Si lazima upate kuvaa full hata ukiwa na kitambaa cha jasho katika siku husika, lakini vyema ukawa unazo nguo hasa zenye rangi hizo kwa siku husika, hata nguo ya ndani ikawa ndio ya kuchanganyia. Hizo ni siku na watawala wake. Jumamosi yupo Maimuna Sihabi, Jumapili yupo Muzihibu, Jumatatu yupo Murat bin Haris, Jumanne yupo Mihliza bin Ahmal, Jumatano yupo Bakan al-Yahudia, Alhamisi yupo Shamhulush bin Waldi Khazi al-Jin, Ijumaa yupo Abunul Abyaz Zawabi Malki ya Umul Jumaa. Hawa ndio wamiliki wa rangi hizo, na ni vyema kujua siku yako ya bahati na utawala wa nyota yako na asili ya nyota hiyo ni nini hasa, ni moto, maji, udongo au ni upepo. Inawezekana biashara ufanyayo inapingana na nyota yako. Kiasili wewe ni moto, biashara unayofanya asili yake ni maji, au wewe ni upepo, biashara unayofanya ni udongo. Hiyo ni mifano ambayo husababisha madhara kila ufanyacho hakiwi au kinakufa, au unakwama, unapoteza, unafirisika, unapata hasara badala ya faida. Ukipata pesa hazikai, ahadi hazitimii, kila jambo unalolianza halifiki mwisho, ukikopwa hurudishiwi, ukikopa unashindwa kulipa, unapoteza tu, kila chako kinaharibika au kuvurugika, hudumu kwenye kazi au ajira, tatizo nyota. Wenzako wanafanikiwa, wewe upo tu. Je, nyota yako ipo sawa? Na je, ufanyalo kinyota lipo sawa? Jichunguze, jiulize, jitathmini, jitambue. Kwa swala la nyota na bahati husababisha hata migogoro kwenye ushirika wa kibiashara au mahusiano pia. Nyota humsaidia mtu na kumpa mafanikio na hasa bahati pindi ujuapo asili ya nyota yako kuu Na bahati yako kinyota na utakalo kwa wakati husika. Unaweza kujihusisha na jambo kinyota lina pingamizi kubwa, ikawa tatizo kwako, ukahisi umerogwa, kumbe tatizo nyota. Jambo hilo hilo mwingine anafanikisha, wewe ni ngumu. Kwa nini inakuwa hivyo? Haiwezekani. Ni vyema mtu ukajichunguza nyota yako kiundani. Na je, mwilini mwako hakuna kipingamizi chochote? Nyota zako zipo sawa kwa idadi? Na je, zipo hai na hazina giza lolote? Na ufanyayo yanaendana na nyota yako, ikiwa kazi, biashara au utafutaji wowote. Unaweza kulima au kuchimba madini wakati nyota yako kuu haikubaliani. Unataka kuuza chakula au maji, vinywaji, nyota yako kuu haikubaliani. Hata swala la mahusiano pia nyota hupingana, ikawa shida kubwa sana. Nyota huwa na nafasi kubwa kwenye maisha na jamii. Unaweza ukaharibikiwa kwa kuwa na nyota isiyo na mwanga au isiyo na mvuto au nyota ambayo imesinyaa. Hilo huwa tatizo kubwa sana maishani. Ni muhimu kujijua na kujitambua. Ukiwa na tabia ya kujipenda, kuwa nadhifu mara kwa mara, hukaribisha heri, baraka na mafanikio na uwepesi wa njia zako za kipato, riziki na kila la heri. Viumbe hawa wamiliki wa siku, rangi za siku, ni viumbe wazuri sana, wanasaidia mambo mengi sana. Iwapo mtu utafuata maelekezo haya japo kwa mwezi mmoja, utaona mafanikio yake. Na zipo pete nazo ni za fedha ambazo zinabeba nyota ya mtu na kuwa msaada kinyota kwa kumfanikishia mambo mbalimbali, iwe biashara, kazi, mipango na utafutaji wa kila kitu maishani mwake. Hayo ndio machache niliwaletea leo. Usikose kusubscribe na kucomment.